Bika.
Na taharuki imetanda miongoni mwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya daktari mmoja kushambuliwa katika eneo la Cherangany, shambulizi linalodaiwa kutekelezwa na familia ya mgonjwa aliyekuwa akimhudumia. Tukio hilo limeibua hisia kali haswa wakati huu ambapo huduma nyingi za afya zimesambaratika kutokana na mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya huko Trans Nzoia. Chama cha wahudumu wa afya kimeitaka serikali ya kaunti kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo na wahusika wa tukio hilo, wakisisitiza kwamba mazingira duni ya kazi yamechangia kuongezeka kwa visa vya vurugu dhidi ya wahudumu wa afya.
Tuko hospitali kuhudumia kila mtu, na sisi tunatibu, na sisi hatuponyi, Mungu ndiye anaponya. Kwa hivyo wakati mgonjwa wanaletea sisi mgonjwa, tunafanya juhudi yetu. Kwa bahati mbaya, ikiwa mgonjwa atasakamu ama asidiwe na hiyo ugonjwa, si kwa sababu daktari ameua mgonjwa. Kwa hivyo tunataka kusema kitendo ambayo ilifanyika pale Sitatunga haikuwa mzuri.
We want to call upon the county government as well to scale up security. We have so many officers who are working in every department, and we want security to be put in our hospitals. We don't want any other further damage on our officers who are already giving service. And this is very demoralizing. It is demonizing. It is not good for service delivery of health services.
Na